One, lazima u make sure umefanya hivi number three.
Kasioki. Yaani Kasioki, uachana mama wachua kama mimi, uende wa university. Surely msichana kama wewe venye wewe ni mrembo, unasimama na mzee hivi hata ananga pesa.
Photo.
Nyinyi mnafaa tusiolewe nyinyi. Sasa unafaa kwa shule ukisoma na watoto wenzako huko mnafanya cuts. Na hata kusema tu kweli simjificha hata ndani mwezi onekana kwa barabara. Na wewe.
Hey, wewe. Ukisema kitu kingine naichukua nirudishe kwa mdomo wako nisukume huku chini nitokee huku chini kwa esophagus. Kasia mangoti wewe. Don't you know this is my daughter?
Your daughter.
Can you tell her your surname?
Kasioki.
Kasioki.
Yes, this is Kasusu Kasioki. My own product, my own sweat, my own bedroom matters. Wewe na mdomo yako kubwa, you should apologize to my daughter. Koso koso.
So you're in university?
Yeah.
Oh, nice.
Mimi najaribu kupanga mikakati ya school fees hapa hivi na mtoto wangu.
What are you studying?
She's studying BJ.
BJ?
Broadcasting and journalism.
You should apologize.
Yeah.
Na utoke hapa. Toka kabla I change my heart and my brain.
Poleni basi.
Shame on you, toka.
Ndio siku hizi nyinyi wasichana wadogo mnapenda wazee wazee, yani wa baba wazee.
Ah, toka.
Na ningekuwa mama yako wewe, baba yako alini block.
Unataka ni kwa block kwani wewe ni sewage? Mna kidogo kidogo mnaanza kupenda wazee. Sasa you are my daughter, hatuwezi tembea kwa streets bila watu kunifikiria vibaya.
It is very shameful
Na venye nataka kutunza uzee wa kanisa.
for you to accept that.
Tunafaa kwenda wapi sasa?
Tunafaa kwenda shule.
Shule.
Apostle will hear of this.
20 kilometers of shame. Hebu weka mkono hivi. Wewe weka kwa kichwa wewe, wacha kushinda ukisumbua hapa. Sita kuja. Kama wanataka advertisement ndio waamini. That is it, let's go.